Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kupita. Kuna maandiko yenye unapaswa kuzingatia na kutembelea ndani. Ukiitembelea ndani utakuwa victorieux. Ukishajua Yesu njoo wa kwanza mu maisha yangu, manake vingine vyote vinaweza haribika mu maisha yangu, lakini Yesu nisimuharibishi. Na ninakwambia mie, wakati niko naomba nasikiaka saa mwenye niko naenda mbinguni, ile saa niko naenda, niko naenda, niko naenda, niko naenda. Ndio maana unaweza ona niko naongea, batu yote wamenyamaza, ndio unasikia sauti na ile, huyu mtu alishagonjwa kichwa, hasikie ngizi wengine walisha. Manake nakuwaka niko mumbingu ya tatu. Tena unasikia ninapandisha sauti, manake nasikiaka nguvu ziko zinanibeba, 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 zinanibeba. Ndio unasikiaka wetu wengine hata Afrika unasikia unakiongoza ule. Baka naongeaka naombaka hata sasa. Ni kati ya yeye na ndio kenye kilinileta. We unajua niko napigana puruke nifikie wapi? Usininyamazishe sasa. Juu Biblia inasema tukomboe muda. Juu hii muda yenye tumepata leo, usifikirie kesho utaipata. Hakuna. Sasa mie ni siri, mie nikiingia mkanisa ni siri, nikianza omba najua kenye niko nafanya, najua kenye niko napiganisha. Ni saa vile watu wenye mwaliwahi kukulia fasi moya na ni chakula ya mzuri me inaku na ni ya kidogo. Unapiganiaka ukate tonge ya bugali ya kuzidia watu wengine, tena ujiaranje uimeze bila kuitafuna juu ushibe haraka wengine wafanye nini. Ndio vile na Mungu tunakuwaka. Sasa kama haujue ile unabakia nyuma. Haleluya. Unajua mubibilia yote hakukuwaka mtu mujanja sa Daudi. Unajua mujanja ni juu ya nini? Alikuwa anajua naweza kufanya makosa kuanzia kuya kwanza mpaka kuya mwisho, lakini anajua prinsipe ya Mungu ni nini, njia shema ya kufika kwa Mungu ni njia gani. Lakini sie Bakristo, ukisoma historia za Daudi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ye njo mwenye alifanyaka magafe za mingi za mubaya na kizazi chake na mtoto wake mwenye alizaraka, na ye njo mwenye aliendaka oa babibi 1000. Njo maana ujue wakati wanakwambia se Biblia inasema se laana inaanziaka kukizazi cha kwanza mpaka kia ine, Na ikitaka inaweza endelea. Na njo vile baraka inaweza anzia kukizazi cha kwanza mpaka kama ulijuaka principe. Muhabari za Daudi tukisoma tunasoma tunafika kufasi yenye aliendaka lala na mwanamke wa Uria na akaua Uria. Vyenye vilifata pale wakati alijua nabii anakuya anamwambia hakuna kitu. Juu Biblia inasema se neno ya utulivu, neno ya upole inatuliza hasira. Wakati tu neno ilikuwa inamfikiaka we njoo mwenyewe ulifanya hivi. Hakukuwa naonaka cheo chake. Hakukuwa naonaka tena yeye ni nani. Kumbe ni mie. Bakristu kukuwa na neno ya kujitambua kama balikosa. Na pale ndio kwenye tunaangamiaka. Mi mwenye mina simamaka kumazabao, mi mwenye ninaheshimiwa na watu. Banisikie nilitamka kuomba msamaha mutu individu simple, batanichukulia. Ndio maana unasikia Biblia inasema sio wale waniitao Bwana Bwana ndio watakayeingia katika ufalme wa Mungu, ila wale wenyewe wanafanya mapenzi ya Mungu. Sasa uko unajiuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Haleluya. Unajua wakati mhubiri yuko anahubiri, vyote huwezi kuenda navyo. Juu vyote hauwezi kuweza kuvitia mkichwa, lakini Saint Esprit akikusaidia na kupima kukufafanulia. Yesu ni wa kwanza ndani ya maisha yako. Namna gani? Tupe tafsiri. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Ni heri kutokumjua Mungu, unabakia kwenye ulikuwa, na ni ole kumjua Mungu lakini unatembea nyuma ya sheria zake. Ni ole. Na njoo yenye Biblia inasema ase wakati mtu amemuona Mungu, amemjua Mungu, amejua siri za Mungu na ameonja kuvipawa, kisha anarudia nyuma, ase haiwezekani kufanywa upya. Watu wanasema kase manake mtu amefanya ameanguka, kisha manake akiomba msamaha hawezi samehewa. Hapana. Mtu wote mwenye ametoka muprinsipe ya kimungu anarudia nyuma. Kama ulikuwa na watu 1000 benye balikuwa bana kutrust, bana kuamini ndani, kama uko dereva wao unawatembeza mzuri, kisha unafanya kosa yenye inabahayalisha, inabapatisha haya, hata ukitubu hutafikaka kwa ile tena 1000 yenye ilikuwa inakutrust. Ndio maana kuchunga utakatifu na uaminifu na kujua Mungu ni wa kwanza ndani ya maisha yako ni ya maana sana, inazidia kila kitu. Batumishi benye biko banatayarajia kutumikia Mungu kesho na benye biko banatumikia. Kama haujue kuprepare maisha yako leo, ungali naongoza mtu umoya, wawili, watatu. Kama hautayarishe maisha yako na kujua ngizi utatembea nao, ukishakuwa na watu 100 hutawezekana.
Ngai etumba liboso nayoki kaka awa.
Kabisa nasikia ile shindano banaingiza ile ya kusema Ipunguze ile uchungu, lakini inaishia hii ngambo moja tu.
Tonga wana bapesi nga mpo na ekitisa mpasi wana, nayoki ekoti kaka
Hii ingine yote hakuna dawa inaingia.
kote oyo eza ezosuwa, nayoki kisi ekoti te.
Na nikaona sasa unajua vya corona.
Na yo moko oyebi na baproblème ya corona toza na yango.
Pakakuya mama moya kakia nipima corona.
Baye mama moko mpona kotester nga corona.
Ule mama paka hivi siwezi mjua wala sijue ni shetani wala ni mama.
Mama wana nayebi ye te, nayebi soki azalaki mutu, soki aza Satan, nayebi te.
Ile kia kunipima tu aleta kitu kake kale ke wanapimaka corona.
Heure ya kosala nga kaka baexamen,
Ile kitu aliniingiza nikaisikilia mbongo.
heure azwi test wana ya corona, nayokaki yango ekomi
Ule mama nilimsukuma
na tindike mama wana
na kwenye alipita, Mungu shahidi hatukumuona.
na place akendaki, nayebi te, Nzambe aza témoin.
Damu nikia kunibomoka mu mapua.
Makila ekomi kobima nga na zolo
Na kwa naambia bwana maumivu yenye iko hapa na ile kitu aliniingiza damu inabomoka mapua.
na pasi oyo eza na nga na likolo mpe na oyo akotisi nga na zolo ekomi kobima nga pasi.
Bwanangu akasema tuombe, sulilota hivi vitu.
Mobali na ngai alobi tosambela, yo olotaki makambo oyo.
Damu ndio inakuwa inavia sasa kwa hiyo pua, maana kila sikia maumivu kabisa nashinda tena na ya mguu.
Makila ekomi kobima na zolo koleka lisusu oyo ya likolo.
Tukaita wa mganga akasema ni nani walikupima? Kama kome hai.
Baminganga bakomi kotuna nani ayaki kosala yo test, nani akendaki awa.
Na ile maumivu nilikuwa na migulu na hiyo, namshukuru Mungu.
Na oyo bapasi nazalaki nango na makolo na oyo ya zolo, nakumisi Nzambe.
Leo nasimama tena.
Lelo natelemi lisusu.
Kitu namshukuru Mungu,
Eloko nakumisi Nzambe,
inakuwa turu mbili wamenipatia hii kitu cha kwenda na sukuma.
ekomi deux fois oyo bapesi nga mwa
Mu 2014 mugulu imenikamataka tena.
rollator. 2014 likolo mpe ezwaki nga,
Lakini imani yangu napofika nyumbani,
mais kondima na ngai nakomi na ndako,
ile imani nakatala kabisa nisitumie ile kitu.
kondima wana eboyaka nasalela eloko wana.
Dadangu alikuwa ananiambia hii ndio itakusaidia, lakini nikikamata nasikia tu imani yangu haitiki kabisa.
Yaya na ngai ayebisi nga oyo ekosalisa yo na nzela, mais ye azondima te.
Lakini namshukuru Mungu leo nafika la mkanisa tunatembea.
Lelo nakumisi Nzambe, nazokóma na église, nazotambola
Na sisi tunakuwa fasi na wengine.
mpe tokomi kovanda na bana na Nzambe.
Sijui namshukuru Mungu nini?
Nayebi te soki nakokumisa Nzambe ndenge nini,
Ni mengi.
eza makambo ebele.
Mzidi tu kutuombea.
Bokoba kaka na kosambela mpo na biso, mpo bitumba esili te.
Juu vita yaisha. Tuko na vita sana.
Toza na bitumba,
Unaona tunatembea hivi lakini vita yaisha.
ozomona tozotambola mais toza na bitumba makasi.
Mungu azidi kutuonekania.
Nzambe akoba komimonisa.
Familia yote ya watu wa Kristo hapa Siberia.
Bana nyonso ya Nzambe na kati ya mboka ya Sivaria,
Tukisikia mashuhuda mingi kabisa watoto wa Mungu iko na shida sana.
soki oyoki batémoignage mingi ya bana na Nzambe, eza pasi.
Namshukuru hata kumuona Dafilo naye tuko pamoja.
Nakumisi Nzambe mpona komona ya Filo, toza na ye elongo, avandi.
Anaikala. Mungu apewe sifa sana.
Nzambe azwa lokumu.
Amen.
Amen.
Na kitu namshukuru Mungu, ninaanza tumika,
Eloko nakumisi Nzambe, nabandi kosala,
naenda polepole
nazokende malembe malembe
kama vile daktari anasema,
lokola ndenge docteur alobaki,
lakini atutumike ile akusema tena maana natumika saa vile 50%.
nazosala 50%
Kuangalia kisi mwili itaenda, nipatia shema mwezi moya.
ndenge nzoto ekokende. Bapesi nga schéma un mois.
Basi ikiendelea ni mapenzi ya Mungu tutajua mbele.
Oyo ezoya liboso nde Nzambe ye moko ayebi.
Dhambi azorukumu. Amen.
Nzambe azwa lokumu. Amen.